Bundesliga na DW.
Mtazamaji, uhali gani? Karibu kwenye kipindi cha Bundesliga na DW kinachokujia kwa ushirikiano mzuri kabisa wa ITV na DW. Mimi naitwa Sebastian Koloa. Hapa tunazungumza kuhusu Bundesliga, ligi kuu soka nchini Ujerumani, na kutokea kule DW nchini Ujerumani tutakuwa naye Bruce Amani. Habari za leo Bruce?
Salama kabisa Sebastian, tuko sawa kabisa huku Bonn, Ujerumani.
Ndio, naona wiki ya 29 imeshuhudia sare moja tu, manake mlikuwa mnashuhudia magoli huku na kule. Tena sare yenyewe ilikuwa ya bila kufungana kati ya FC Bochum na Leverkusen. Lakini kwanza tuanze na mchezo wa kwanza ambao ulichezwa siku ya Ijumaa. Dortmund wanaonekana kurejea kwenye ushindi wakiwachapa Stuttgart mabao 2-0, tena wakiwa ugenini. Mchezo huu ulikuwaje na una manufaa yoyote kwa Dortmund?
Naam, ni kweli kabisa Dortmund walipata ushindi ambao ulikuwa ni muhimu hasa ikizingatiwa kwamba walikuwa wamepata kipigo cha mabao 4 kutoka kwa RB Leipzig na sasa walionekana kama wamerudi katika mkondo wa ushindi, lakini mechi hiyo walianza kwa kupata pigo kwamba chipukizi wao Giovanni Reyna aliumia dakika ya pili tu baada ya mchezo kuanza, na ikabidi kocha Marco Rose afanye hesabu zake haraka haraka na kumleta uwanjani Julian Brandt, na inaonekana mabadiliko hayo yalileta baraka kwa sababu Brandt alifunga mabao yote mawili katika ushindi huo, bao moja kila kipindi, na wakapata ushindi muhimu sana ambao ilikuwa ni Jumamosi, kwa hivyo wakapunguza mwanya hadi pointi 6 dhidi ya Bayern Munich, isipokuwa tena mambo yalibadilika baada ya Bayern kucheza. Kwa hivyo ni ushindi ambao Dortmund waliohitaji zaidi, lakini bahati mbaya ni kwamba ulikuja na gharama. Giovanni Reyna imesemekana kwamba sasa hatakuwepo kabisa katika kipindi kilichobaki cha msimu huu. Zimebaki mechi 5 msimu kukamilika, kwa hivyo Reyna hatakuwepo, lakini pia Mats Hummels ambaye ni beki mwenye uzoefu mkubwa sana wa Dortmund hatakuwepo pia kutokana na maumivu aliyopata katika mechi hiyo, na pia wanamwangalia Mahmoud Dahoud ambaye bado hajarejea katika hali yake nzuri. Kwa hivyo kuna msururu wa majeruhi katika kikosi cha Dortmund, isipokuwa sasa hivi wanaweza wakapumua. Ubingwa tunafahamu ni Bayern Munich kwa sababu tayari pengo limekuwa kubwa, lakini wao Dortmund wanaweza wakaridhika na nafasi ya pili. Wako salama kwa sababu pengo kati yao na nafasi ya tatu ni kubwa.
Na uzuri unajua wa mashabiki wao wanataka kushuhudia mchezo mzuri hata kama wanajua kwamba si lazima sana waende vyema. Kama ulivyosema, Bayern Munich wao wanaonekana kama wanakwenda vizuri, lakini walipata ushindi mwembamba kidogo, bao 1-0 dhidi ya Augsburg, tena dakika za mitaa ya 80. Inaonekana kama moto wao umeanza kupungua, umeshaanza kuchoka, au labda akili yao iko kwenye ligi ya mabingwa huko ambako hawakufanya vizuri sana.
Sebastian, tunaweza kusema kwamba labda jicho moja kwa kweli la Bayern lilikuwa linachungulia chungulia mechi ambayo itachezwa Jumanne dhidi ya Villarreal ya ligi ya mabingwa Ulaya, mkondo wa pili wa robo fainali, na wanafahamu kwamba katika mkondo wa kwanza walicheza vibaya sana nchini Uhispania na wakafungwa bao 1-0. Lakini mechi hii ya Bundesliga dhidi ya Augsburg, hii ni derby, na ni derby ambayo huwa inasumbua sana katika maeneo hayo ya Bavaria. Augsburg wakicheza na Bayern huwa wanajitoa katika njia nyingine tofauti kabisa, na tunakumbuka katika mechi ya mzunguko wa kwanza wa Bundesliga msimu huu Augsburg waliwashinda Bayern mabao 2-1. Kwa hivyo Bayern waliingia katika mechi hii kwanza kabisa wakifahamu ni derby na Augsburg sio wa kucheza nao tu, na pia walifahamu kwamba lazima waimarishe kiwango cha uchezaji kwa sababu ya kichapo walichopata cha ligi ya mabingwa Ulaya. Na hakika kama ulivyosema, ushindi ulipatikana kwa jasho na katika dakika za jioni kabisa, na ilibidi wamshukuru Robert Lewandowski ambaye ndiye aliyefunga penalty baada ya kuonekana kwamba kuna mchezaji wa Augsburg aliyeunao mpira katika eneo la adhabu. Kipindi cha kwanza kiliisha bila Bayern kuwa na shuti hata moja kwenye lango, isipokuwa walikuwa na mashuti 4 katika upande wa adui, lakini hakuna lolote lililoelekezwa mlangoni. Lakini kipindi cha pili walionekana angalau kupambana na kuimarika kiasi na kupata ushindi huu ambao sasa ulitanua kabisa pengo kati yao na Dortmund kuwa pointi 9, na inaonyesha kwamba kabisa wanaelekeelekea kupata ushindi wao wa 10 au taji lao la 10 mfululizo la Bundesliga. Na ikumbuke kwamba miamba hawa wawili Bayern na Dortmund watakutana tena Aprili 23 katika mechi ambayo pia ni muhimu sana. Kawaida ingekuwa ni mechi ambayo umuhimu wake ungeamua ubingwa utaenda wapi, lakini sasa hivi nadhani itakuwa ni mechi ya kuangalia tu ubabe wa nani ndiye mkali zaidi.
Sawa, Bayern Munich na mashabiki wake huko Ujerumani jinsi wanavyojichukulia, wamekuwa wakichukua ushindi mara nyingi, na tunajua kwamba ukishashinda kitu mara nyingi ni kama unakichukulia kama cha kawaida cha kawaida hivi. Wao kweli wanakuwa mashabiki, namaanisha wanakuwa wanawaza sana ubingwa wa Bundesliga, ama saizi kwa mfano akili yao yote wanawaza tu kwamba Champions League, Champions League, ligi ya mabingwa, ligi ya mabingwa, au bado pia wanakuwa wanatamani kusubiri kuona kama watachukua ubingwa ama la. Hii furaha yao bado ipo huku kwenye Bundesliga kama ilivyo kwenye ligi ya mabingwa.
Sebastian, Bayern ni klabu ambayo ni kubwa sana na inapoanza msimu inakuwa na malengo ya kubeba mataji kama yote yote ambayo yako mbele yao, na ndio kitu ambacho kinakuwa cha kwanza kabisa kwa mshabiki yoyote wa Bayern.
Ndio.
Na ligi ya mabingwa Ulaya, bila shaka klabu yoyote ya kiwango ama hadhi ya Bayern ndio lengo namba moja. Kuhusu ubingwa wa ligi, imezoeleka kwamba upana wa kikosi katika ligi ni mkubwa, uzoefu wao ni mzuri, unawasaidia kupata. Kwa hivyo mashabiki wanakuwa na shauku pia bila shaka kupata ubingwa wa ligi, lakini wanafahamu kwamba mwari kabisa ambayo wanataka ni ligi ya mabingwa Ulaya.
Sawa, kweli kweli. Lakini pia kwenye msimamo Leipzig pamoja na Freiburg wanaonekana ni wanne na watano na wako karibu karibu hivi, lakini wote pia wakashinda mechi zao. Mchuano wao ukoje hawa? Na wenyewe wanasukumana kama ambavyo tunaangalia juu na chini.
Naam, ni hatari nafasi za kucheza kandanda la Ulaya iwe ni Champions League, Europa League ama UEFA Europa Conference League ni mkali. Na Leipzig msimu wao ulionekana kuwa umeyumba, umefifia Desemba mwaka uliopita. Wakati ikumbuke kwamba walikuwa makamu bingwa msimu uliopita na kufikia Desemba walikuwa wanayumba kabisa, walikuwa upande wa chini ama niseme katikati, nusu ya pili ya ligi, ya msimamo wa ligi, na wakamfuta kazi kocha Jesse Marsch, wakamleta Domenico Tedesco ambaye anaonekana ameleta aina fulani ya uchezaji katika kikosi, na tayari Leipzig wako katika hali nzuri mno. Walipata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Hoffenheim siku ya Jumapili, na ikumbuke Hoffenheim pia nayo inatafuta kucheza ligi ya Europa. Kwa hivyo ni ushindi ambao unaonyesha kwamba wameshinda mechi 10 kati ya 15 chini ya Tedesco, na ni mwendelezo mzuri kabisa. Nafasi yao ni nzuri kwa sababu katika nafasi ya tatu wanawawinda kabisa Bayer Leverkusen ambao walipoteza pointi kwa kutoka sare katika mwishoni mwa wiki, na kwa hivyo nadhani wako katika hali nzuri. Christopher Nkunku ni mchezaji ambaye tunamzungumzia sana katika Bundesliga. Alifunga bao na hata akatoa assist ya bao jingine na kuonyesha kwamba kweli kikosi hiki kiko sawa kabisa na kiko katika mkondo mzuri. Freiburg walipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Frankfurt, na pia nao wanafukuza kabisa tiketi hii ya kucheza Champions League, lakini nadhani mbio zao huenda zikaishia hapo katika Europa League.
Sawa kabisa. Lakini jahazi la Greuther Fürth lenyewe linazidi, yani linazidi kuzama siku hadi siku. Wamekula tena goli 2-0 kutoka kwa Mönchengladbach. Hawa watu watoe kabisa kwenye ligi.
Sebastian, Greuther Fürth nadhani mambo yao hata hatuyazungumzii kwa sababu tayari washasema bye bye. Hata iweje, nadhani hawezi kukusanya pointi za kutosha za kuwasaidia kubaki katika daraja la kwanza. Walipata kipigo cha mabao 2-0 dhidi ya Borussia Mönchengladbach, na sasa nadhani itabidi waanze kupiga hesabu zao kwa kucheza katika daraja la pili Bundesliga 2 msimu ujao na kujipanga upya kurudi katika ligi ya daraja la kwanza, lakini sio rahisi. Tunafahamu historia hapa inaeleza kwamba kupata nafasi tena ya kuondoka kule katika Bundesliga 2 kuja Bundesliga 1 ni kazi ngumu mno, na bila shaka inabidi waelekee kule na kujipanga upya. Gladbach sasa iko katika nafasi ya 11 na point 37, kwa hivyo iko salama kabisa, isipokuwa haitapata kandanda la Ulaya, lakini imeepuka eneo la kushushwa daraja.
Sawa sawa. Kulikuwa na derby nyingine ukizungumza Bayern Munich, ile derby yao na Augsburg, lakini pia kulikuwa na derby nyingine, hii ilikuwa ya Berlin, tena derby kubwa tu nafikiri na historia na yenyewe. Hertha dhidi ya Union, lakini Union wakaibuka washindi tena wa bao 4-1 wakiwa wao ndio wapo ugenini. Ilikuwaje? Ilikuwa na mshike mshike au ilikuwa rahisi tu?
Mechi ya tamu kabisa, mechi nzuri. Union Berlin walipata ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Hertha Berlin. Hii ni dabi ambayo inaonyesha utani wa jiji la Berlin, nani anayewika katika mji mkuu wa Ujerumani Berlin, na ina historia hata historia ndefu sana ya kisiasa, kwa sababu Hertha Berlin inatokea upande wa magharibi na Union Berlin ilitokea katika upande wa mashariki. Kwa hivyo ushindi huo wa Union kwanza imeshangaza sana katika msimu huu, Sebastian, kwa namna ambavyo imeendeleza na kupata matokeo mazuri sana kwa timu ambayo imeingia katika misimu ya karibuni kabisa katika Bundesliga na kubaki katika kiwango cha juu. Inatisha mno kwa kuangalia pia budget yao ni ndogo, sio kubwa sana ukilinganisha na Hertha Berlin, na hata uwanja wao mdogo mno. Sasa wameimarisha matumaini yao ya kucheza katika mechi za Ulaya msimu ujao, lakini derby hii licha kwamba ni ya kujigamba kwamba nani ndiye jogoo hapa, imeharibu kabisa matumaini ya Hertha Berlin ya kubaki katika Bundesliga. Sasa hivi hata wanasota kabisa, wako katika upande wa mkia wa ligi katika nafasi ya pili kutoka nyuma, na nadhani mechi zimeanza kupungua sana. Inabidi Felix Magath ambaye ilikuwa ni mechi yake ya kwanza nyumbani katika uwanja wa Olimpiki mjini Berlin baada ya kuchukua usukani wa Hertha Berlin, na licha kwamba mechi ya kwanza chini ya uongozi wake walipata ushindi wakati yeye hayupo, alikuwa anaugua corona. Mechi ya pili walipigwa na Leverkusen mabao 2-1, na sasa hii wamepata kipigo cha mabao 4-1. Ni habari mbaya sana, inabidi nadhani hata wafanye juu chini kuondoka katika eneo hilo la hatari la kushushwa daraja na angalau kukusanya pointi katika mechi hizi tano zilizobaki na kuepuka kushushwa daraja. Hertha Berlin ni timu ambayo ina historia katika Ujerumani kama ulivyosema, na inastahili kubaki katika Bundesliga.
Sawa sawa, msimamo katika unavyoonekana kama kuna timu zimepanda, kuna timu zimeshuka. Kama hapo tumezizungumzia baadhi ya timu ambazo zimefanya vizuri tu.
Naam.
Tunaona kwamba Bayern Munich bado wanaongoza, lakini tunaona Greuther Fürth pamoja na Hertha Berlin na Arminia Bielefeld hao ndio wako kidogo katika njia ya kusuasua, Hertha wakiwa wao ndio wamepata tatizo kabisa.
Ndio.
Mechi hizi zilizokuwa kwenye huu msimamo, kabla tujaangalia za juma lijalo, zimekuwa na mabadiliko yoyote? Zimewasaidia ama kuwaharibia timu yoyote katika msimamo?
Naam, kweli kabisa kama nilivyosema, Dortmund hiyo inabaki katika eneo salama kabisa. Timu ambayo inakuwa na wasiwasi sasa hivi nadhani ni Bayer Leverkusen ambayo ilitoka sare, na inamaanisha kwamba watakapokutana na Leipzig weekend ijayo Jumapili itakuwa ni mechi ya kukata na shoka. Kwa hivyo katika eneo la kushushwa daraja ndio kuna kizungumkuti hapo, hali piga ni kupiga hapo, itabidi Arminia Bielefeld na Hertha Berlin pamoja na Augsburg zitafute kwa vyovyote vile ushindi katika mechi zijazo, kwa sababu sasa hivi mambo yamekuwa magumu kabisa kwa upande wao.
Sawa sawa. Na tukielekea juma lijalo, mechi ya kwanza kama hiyo ulivyosema, Bayer Leverkusen na Leipzig ambao wamepishana alama moja tu. Kuna mechi gani zingine ambazo tunaziangalia sana ama nini kitatokea tukitegemea kwa wapenzi wa Bundesliga?
Naam, kuna mechi nzuri sana ambayo itakuwa ni kati ya Union Berlin na Frankfurt. Union iko katika nafasi ya 7, Frankfurt nafasi ya 9, na inabidi Union kwa vyovyote vile kama inataka kucheza kandanda la Ulaya ipate pointi 3 dhidi ya Frankfurt ambao wao wako salama kabisa katikati ya msimamo wa ligi. Lakini katika upande wa vita vya kushushwa daraja, Augsburg watakuwa dimbani Jumapili dhidi ya Hertha Berlin, na hii mechi nadhani Felix Magath hatolala tangu weekend. Nadhani atafanya juu chini apate pointi 3. Lazima wapate ushindi kama wanataka kurejesha matumaini yoyote ya kuepuka kushushwa daraja. Augsburg wanaonekana wako salama, kwa hivyo nadhani pressure hapa ni kwa Hertha Berlin. Bayern watacheza na Arminia Bielefeld. Ukiangalia ni mechi ambayo kwa Bayern wanafahamu washapata ubingwa naweza kusema, lakini Arminia Bielefeld lazima kwa vyovyote vile watafute pointi 3 kutoka kwa Bayern, kitu ambacho kwa kweli ni kigumu sana kwa kuzingatia mazingira ya sasa. Lakini wakati mwingine timu hizi ambazo zinaepuka kushushwa daraja huwa zinasababisha matokeo ya kushangaza katika ligi. Stuttgart watakuwa nyumbani dhidi ya Mainz, na Mainz kwa sasa wako salama naweza kusema. Kwa hivyo Stuttgart lazima, yani hapa lazima wapate pointi 3 ili wajiondoe kabisa katika eneo la hatari la kushushwa daraja.
Asante sana Bruce. Naamini wote hapa tutakuwa tunasubiria kwa hamu juma lijalo. Tunashukuru sana kwa uchambuzi wako yakinifu.
Asante sana Sebastian.
Hai, asante pia mtazamaji ambaye umetizama kuanzia mwanzo. Mimi naitwa Sebastian Koloa, kipindi kwa Bundesliga na DW. Tulikuwa tukizungumza kuhusu ligi kuu soka nchini Ujerumani. Kipindi hiki kinakuja kwa ushirikiano mzuri kabisa wa ITV na DW. Tafadhali endelea kutizama Superbrand ITV.